Unapoomba base kwenye 5 P's. Ya kwanza ni nini? Place. Ya pili, person or people. Meaning muulize Mungu, je, katika future yangu nitafanya kazi na nani au na kina nani? Hapa ndipo palipo na ndoa pia. Nitamuoa nani? Kama ni business, nitafanya business na nani? Okay, mimi ni boss wa hii kampuni, nitafanya na wafanya kazi gani? Wewe unaita tu CV za watu. Imada na CV nzuri unamwajiri. Alafu anaanza kukupa problem. Alafu Mungu anakuuliza, nilikwambia mwajiri. Wokovu ni vitu so spiritual. Nyie mmeuchukulia wokovu ni wa kawaida. Mungu anatamani tuokoke tufike hii level. Apostle anaongea kitu gani? Mungu alipomuonyesha, alipomwambia Ibrahim, akamwambia Abraham, toka katika nchi yako. Abraham alikubali, si ndio? Mmenyamaza tena. Abraham alikubali, si ndio? Akatoka Iraki akaenda wapi? Kanani, si ndio? Abraham alitakiwa muulize Mungu, niende na nani? Akachemka, akabeba yote. Mungu akamtokea akamwambia, tatizo lako ukuniuliza uende na nani? Akasema, huyu ni nani? Akasema Rutu. Akasema sitaki uende naye. Mungu anamwambia Abraham, wewe unaenda na wangapi ambao Mungu hataki? Na kuuliza, wewe unaenda na wangapi ambao Mungu hataki? Kila siku wetu ndo marafiki. Na huwezi kuacha. Mungu anamwambia Abraham, Rutu sijakuambia uende naye. Umemtoa wapi? Sijaita ukoo hapa. Nimekuita wewe. Nimekuita wewe na mkeo mwanzishe uzao mpya, ndio maana nimekuita wewe. Umeita na ndugu mwingine tena. Akamng'ang'ania, na mnajua ikuja kutokea Sodoma na Gomora, shida ni Rutu. Mpaka mkewe Rutu akageuka kuwa nguzo ya chumvi, shida Rutu. Mpaka Rutu akawatoa watoto zake wa kike eti watembee na wale watu walikuwa wanafanya Sodoma na Gomora ili wamsamee yeye. Wasimguse wala wasimguse malaika. Rutu. Na Mungu alimwambia from the beginning, achana na Rutu. So unapoomba kwenye future yako kwamba katika future eneo ni lipi na ni watu gani? Ni nani, ni watu gani? Let me tell you, it's not too late, you can pray. Let me encourage you. Ilifika siku moja Abraham alipoona mambo yaendi, akaachana na Rutu. Na Biblia inasema alipoenda na Rutu, Mungu akanyamaza. Hey, hawa wish ungekuwa unajua Bible. Biblia inasema siku alipotengana na Rutu, Biblia inasema ukurasa uliofuata, I mean chapter, Mungu anamwambia, Biblia inasema Bwana akamuita Abraham. So you need to make a decision kwamba Mungu, no, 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 I've been moving with this person for a long time. This is the time to depart. She or he must go separate ways. That day ukifanya decision, Mungu anaanza kutokea kwenye ndoto. We komaa tu. Komaa na huyo mtu. Komaa na wafanya biashara wenzako. Umekomaa na watu, you have no idea wamejaa ilizi. You have no idea ndio wanao kuzunguka kuletea wateja wabovu wa kudhulumu hela. Kesho mnagonga mikono hivi, kumbe ni wao. You have no idea, umekoma nao. So unapoombea future yako kwa kuzingatia kanuni ya 5 P's, yani P5, lazima ujiulize which person, ni yupi? Ni mtu yupi? Ni watu wapi? Sasa hapa niwaambie vijana, kosea yote sio kuoa au kuolewa. Ndoa sio sehemu ya kumaliza ashiki kama wanavyofanya watu wengi. Ndoa sio sehemu ya kutafuta company. Ndoa ni sehemu ya kufanya kazi ambayo Mungu amewekea kwenye future. Can I show you? Let me show you. Sasa kosea uone. Umeharibu kazi yako yote. Kile ukitaka kuinuka tu, shetani anamtumia mkeo. Kile ukitaka kuinuka anamtumia mmeo kwa sababu is a wrong person. Mwanzo 2:18 hadi 24. Mwanzo 2:18 hadi 24. Bwana akasema, nani aliyesema? Bwana akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi na mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Mimi kuna mtu maalum wa kufanyaje? Wa kulala naye? Wa kufanyaje? Wewe oa kwa kutafuta kulala naye. Oa. Biblia inasema anamtafuta wa kufanana naye. Neno kufanana ni kutafsiri. Neno kufanana sio kwamba anaye aliye mwanaume mwenzake. No. Maana magei wanatumia ile andiko. Wanasema Hawa hakuwa mwanamke.
I'm telling you, wanasema Adamu alioa naye fanana naye. Wanakuuliza kwani mwanaume anafanana na mwanamke? Wanasema hapana. Kwa alioa mwanaume mwenzake. Magei wanatumia. Biblia inasema alikuwa anawapa majina watu gani? Alafu na ndege. Katika wanyama na ndege hakuona kufanana naye. Maana yake nini? Hakuona mwanadamu mwenzake. Simple like that. Hakuna kitu kingine. Sio kufanana sijui tabia kama wanavyofundisha watu fulani. Mwanamke na mwanamke wanafanana tabia, hiyo ndoa inaendaje? Neno kufanana naye maana yake aliangalia ndege, hakuona binadamu mwenzake. Akaangalia wanyama hata wanaosogelea sogelea, hakuona mwenzake. Akasema huyu anaendaenda lakini ni sokwe. Huyu anaendaenda lakini ni chimpanzee. Exactly kama mimi hayupo. Mungu akamtengenezea kwake. Lakini lengo ili weje? Rudio msali. Adamu akampa majina kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kufanyaje? Hakuone, tuongee wote. Hakuonekana wa kufanyaje? Wa kumsaidia. So Mungu anapokupa EP anakuletea kama ni mke wa kukusaidia kwenye kazi aliyoweka mbele, lakini kama sio yeye atakuvuruga. Anaweza kukupa vitu vyote vitamu unavyovitaka, lakini ikifika swala la future yenu, kazi, mnavurugana hapa kwa sababu sio yeye. Inawezekana katika wale wanyama wa angani na ndege wa kufugwa na mwituni, ulioa mwituni haukuoa yeye. Ulioa ndege wa angani, sio yeye. Adamu aliwakwepa mpaka akapata wa kwake. Wewe ukukwepa, ulichukua tu. Mwambie Mungu a control tamaa yako. Usimpende kwa sababu tamaa yako iko hivyo. Unampenda kwa sababu ana maisha mazuri, ni mwanaume ana maisha mazuri. Swali langu ni moja. Sijasema sio mtu asiye na maisha mazuri, ni yeye. Kwa sababu Adamu alipekua pekua kwenye ndege ya kuona, alipekua pekua kwenye vimburu ya kuona, alipekua pekua kwenye vitu gani ya kuona. Mungu akasema stop, takuletea nao. Na Mungu akampa reason why aje. Na Adamu naye alikuwa na reason. Mungu mwenyewe alisema nitakufanyia msaidizi wa kukusaidia. Mimi kuna kitu kilikuwepo anatakiwa amsaidie. Adamu naye akawa na search. Adamu akaongea mwenyewe, hakumuona wa kufanana naye, wa kumsaidia. Kwa alikuwa anamtafuta kuna assignment ya kufanya. Sasa wewe hapa hamna assignment mnayotakiwa kufanya. Ndio hapo unasikia mchungaji anasali, mama mchungaji kakataa. Ya, ni vitu vya kawaida siku hizi. Na anamlazimisha wakati yeye alikuja, vingine vyote anaweza. Anapika chapati nzuri hadi ukila unaweza kubadilika rangi, haina shida. Lakini kwenye ministry hayuko. Mungu hajamweka kwenye huduma. Na wao wanawaambia watu, unapotaka kumwacha mke wako au mume wako, jiulize unamwacha kwa sababu gani? Unamwacha mke wako kwa sababu usijui kupika. Hii sio assignment Mungu aliyoleta. Ila unaweza kumwacha endapo hamuendani kwenye assignment Mungu aliyowapa. Mimi naweza kukusupport. Hivi vingine ni vya ziada. Kama unataka chapati inapikwa vile, kakodi chef aliyesoma haja kupikia chapati. Sio lengo la kuoa mwanamke. Oa mwanamke kwa sababu nguo isuguliwe vizuri. Kakodi dobi sio lengo, lakini kuna kazi ambayo mlipewa kwenye bustani. Kuna kazi inaitwa ministry. Na ni kazi gani? Biblia inasema Mungu akampa Adamu kazi ya kuilima bustani na kuitunza. Kwa alipomtafuta Hawa, alikuwa anamtafuta amsaidie kazi ya kuilima bustani na kuitunza. Vingine ni ziada. Sasa leo una mchumba. Nikikuuliza nyie wachumba, Mungu amewapa kazi gani? You don't know. All of you are foolish. Ni vitoto vinaenda kuoana. Mna miaka mingapi kwenye uchumba? 4. Haya, Mungu amewapa kazi gani? You don't know. Sasa mnaoana ili weje? Lengo la ndoa lilikuwa ni nini la mwanzo? La bustani ya Edeni. Lilo hapo. Haya mengine ni minor. It's very dangerous. Unapofika mahali unamuoa binti wa watu au unamchumbia kijana unakubali, alafu hamjui mnaenda kufanya nini kwa Mungu. Alafu mmeshaona ndo mnatufuata. Hivi Mungu ametuitia nini? So kwa nini mlioana ili? So lazima ujue mtu. Ngoja nitoke kwenye ndoa, naona wengi wanaumia. Tuje kwenye hata ministry. Mimi ni mtumishi. Moja wapo maombi ambayo nayaombaga kila mara na sasa, na siku moja niwashirikishe maombi haya, ni kwamba Mungu niletee watu sahihi kwenye kwaya, niletee watu sahihi. Lazima nijue watu, people. Mungu nataka watu wenyewe unaokusudia. Na huwa namuomba Mungu kama sio wenyewe watoe wewe, na sitaki kuhusika mimi, watoe. Na ndio maana baadhi ya watu wakitoka sihangaiki wala siumii. Ni maombi yangu ya juzi.
Apostle huyu umeitoa wapi? Twende kitabu cha Kutoka ndugu yangu mama kaya hii. Baba Ndegule. Twende kitabu cha Kutoka uone. Mungu hawezi kukuita bila kukupa watu. Niendelea uniishie hapa kwa leo. Kitabu kile cha Kutoka 31 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akanena na Musa na kumwambia. Mungu ameshamuita Musa. Sasa Musa anatakiwa ajue anafanya kazi na nani. Angalia. Angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli, mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda. Nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi wa mambo ya kazi ya kila aina. Ishia tu hapo. Musa alionyeshwa maono. Halo. Musa alionyeshwa maono. Mungu akamwambia ajenge hema la ibada, au kwa maarufu inaitwa hema la mkutano. Ajenge hema, na ili hema liwe lina uwezo wa kuwa linanyanyuliwa. Maana walikuwa wanatoka nchi ya Misri wanaelekea wapi? Nchi ya Kanaani. Sasa wanahitaji waabudu jangwani. Wataabudu wapi? Akasema litakuwepo hema ambalo mtakuwa mnakutana, nao utaweka sanduku la agano na vitu vingi, nami nitakuwa nakutana na watu humo. Lakini jinsi alivyomuonyesha hema, akamwambia ili hema ulijenge kwa mtindo wa maono ulioona mbinguni. Alimuonyesha hema la mbinguni. Akamwambia copy na kupaste hilo ulioona mbinguni, uje ujenge hema la jangwani. Sasa Musa sio fundi. Musa hajui kujenga. Hana taaluma ya uinjinia. Mungu akamwambia don't stress. Nimemuita nani? Weka mstari wa pili. Mungu anamwambia angalia, nimemuita jina lake Bezaleli, mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila Yuda. Huyo atakusaidia kazi zote za ufundi. Meaning katika assignment niliyoweka mbele yako, katika assignment niliyoweka mbele ya uso wako, lazima nakupa na watu sahihi. Aya, niambie sasa, Musa angeenda kujipikia, anapiki kila mtu anapiki ovyo, analibeba hema linakatika. Leo kuna mahema mangapi ya huduma yamekatika kwa sababu amebebwa na watu ambao sio wakina Bezaleli? Leo kuna biashara ngapi imekatika kwa sababu imebebwa na mtu ambao sio Bezaleli? Na migogoro yote hii tunatafuta maombi, tunatafuta upako na kadhalika. Listen, problem ni kwamba hukujua ufanye na nani. Na hata ukiombewaje na akaendelea kuwepo, kama sio Uri, amini, kama sio Bezaleli, una shida. Lazima awe Bezaleli. Nyosha mikono miwili, sema Mungu, Bezaleli wangu ni nani? Sikusikii. Mungu, mwambie Mungu, Bezaleli wangu ni nani? Katika biashara, katika kazi, katika huduma, Bezaleli wangu ni nani?